Uko msemo usemao msingi wa mpira wa miguu ni soka la vijana, na ili timu ya taifa hata vilabu vya ndani viweze kufanikiwa katika kufanya vizuri katika soka la ushindani ni lazima uwekezaji ufanyike katika soka la vijana. Hivi sasa michuano ya vijana wenye umri chini ya miaka 17 iliyopewa jina Copa Under 17 inaendelea katika viwanja mbalimbali hapa nchini, na kesho hatua ya robo fainali itachezwa katika uwanja wa Azam Complex Chamazi mjini Dar es Salaam. Kwanza TV imezungumza na baadhi ya makocha wa timu zilizofuzu kucheza robo fainali ya michuano hiyo ili kufahamu ni kwa namna gani tunaweza kutumia vipaji vinavyopatikana katika michuano hiyo ili kuunda kikosi imara cha timu ya taifa.
Nafasi ya kuunda timu ya taifa, kitu ambacho cha msingi ambacho nachokiona mimi kama mwalimu ni kuvilinda vile vipaji ambavyo tunavyoviibua. Vile vipaji, na kama vitaendelezwa vizuri, basi vitakuwa msingi mzuri wa timu ya taifa. Kwa sababu huwezi ukafika malengo kama hujatengeneza msingi. Ng'ombe huwezi yani akatoa maziwa bila kumpa majani. Kwa hiyo hawa sisi tunaibua vipaji, lakini sasa kazi ya TFF ni kuviendeleza vipaji ambavyo tunavyoviibua. Wanawalinda vipi? Kwa sababu kwa mfano tuna mchezaji kama huyu tunamuita Kevin Mape. Mchezaji kama yule anatakiwa ajengwe kwa sababu yule ni timu ya taifa ya baadaye. Sasa vipaji kama vile viko vingi sana. Sasa sisi kazi yetu kama makocha tunaibua vile vipaji, lakini sasa wakifika level fulani wawe wanaendelezwa, yani wawe wanalindwa, yani hata kama wanachezea kwenye timu fulani, lakini wajue kabisa kwamba tukimtaka mtu fulani tunampata sehemu fulani. Lakini ikiwa kama haya mashindano sisi kwa mfano tunaibua vipaji, lakini vile vipaji vinaishia tu mara moja, yani baadaye tena vile vipaji havionekani, basi hatuwezi tukawa na timu ya taifa nzuri.
Hata hivyo, mtazamo huo unatofautiana sana na kocha ambaye yeye haamini kama hiyo inaweza kuwa mwarobaini wa kuunda timu ya taifa. Lakini je, ni yepi mapendekezo yake katika kuunda kikosi cha timu ya taifa?
Mimi niseme kwa upande mmoja mashindano ni mazuri kwa sababu kumeonekana vipaji vingi tu vimeonekana, ingawa hatuwezi kukaa tukathibitisha kama kweli hawa wachezaji waliopo ni under 17. Hilo siwezi kulithibitisha. Kwa upande mmoja timu ya taifa ili uweze kuijenga vizuri, basi unataka uianze underground, kuanzia under 13, 14, 15, 16 mpaka 17. Pale ile timu zinazopatikana katika yale madaraja hayo, zile zinatakiwa ziwekwe pamoja.
Gerard Nyangali, Kwanza TV, Dar es Salaam.